Kipindi safi kabisa, alafu ni wale ambao wanapiga harakati kama hizi ambazo tunakuwa tunajihusisha nazo, unajua unaelewa ile ngoma ya Wanoko, unaelewa ngoma ya kama zamani, hizo hizo tunaishi nazo kama kawaida. Kuna mdau ananichokoza hapa, ananiambia ah, Albano, kama vipi mwanangu, Wanoko isikike. Sasa Wanoko hapa kwa leo mtaniwia radhi kidogo, umeona, si unaelewa mazingira, lakini hizi zishapangwa, umeona, kwa tunaenda hivyo. Lakini niko na wanangu hapa, hizi dakika chache nipige nao story mbili tatu ili kunogesha zaidi, alafu tunakuja kupinduka kwenye nafasi ya 14 mpaka nafasi ya kwanza, japo nitakuwa napata break kwa ajili ya kuja kusoma ujumbe wako. Asante sana kwa wanangu wote. Borizozo aka Eliabi, unaambia tuko pamoja sana, unasikiliza pia show muda huu hapa. Tutakuwa tunakwenda pamoja zaidi, bila kuwasahau wanangu wote ambao niko nao, akiwemo mwanangu Francis Mweusi, nakukubali sana mwanangu, pamoja na Simon Loga. Najua mko maeneo ya Mkwavi, au sio? Wewe, so poa. Tayari sana. Oa, vipi?
Fresh fresh kama kablo.
Shwari kama kawaida.
Ah, safi safi kaka.
Mipango inaendaje?
Ah, mipango good good, yani mle mle kaka.
Ile ile. Bana, tuambie unaitwa nani?
Naitwa Sheikh Wani Boy Malaza, shetani mwekundu kitani kwangu wananiita hivyo.
Hivyo mtaani kwako wanakuita hivyo Shetani Mwekundu, Sheikh Wani Maradha.
Yeah. Yes.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Ehe, hebu niambie umetokea wapi mwanangu?
Nimetoka Kitonga.
Kitonga.
Yeah, Kitonga.
Oh yeah, ndiko ambako unatokea.
Yes. Natokea Kitonga.
Hivyo.
Yeah.
Sawa. Ehe, wewe mwanangu, ni moja kati ya wanaharakati ambao pia wanapiga harakati za music, sio bwana?
Yes.
Ehe, alafu kwa kitambo sana sijakuona mwanangu. Vipi, ilikuwaje?
Unajua hizi kazi zinakwenda kwa mipango. Yeah, nadhani kila kitu kiko sawa. Kukaa kimya kwamba sio kwamba kumaanika kwamba tumepotea ama design fulani, lakini tumejipanga na ndio maana tumekuja na kali. Tumetengeneza albamu za kutosha. Tunasema mwaka huu mashabiki zetu tutawapa vyakula vya kutosha na watalizika, hapatoshi vichupa kama vyote.
Hapatoshi. Hivyo.
Yeah.
Nakubaliana na wewe mwanangu.
Niko na bosi Boli Zozo comedian.
Uko na bosi wako.
Comedian.
Oh, wamba wewe mwamba.
Niko na bosi. Wanafanya makubwa. Yeah.
Au bosi wako Bolizozo.
Yeah, Bolizozo bosi wangu, the boss, yeah.
CEO.
Sio mabishoo music.
Anaupenda CEO. Anaupenda kinyama. Anaupenda CEO, yani ukurugenzi wa Mabishoo Music, au sio bwana?
Yeah. Nimekuja na producer hapa, producer wetu.
Bwana ni aje mwanangu?
Da, fresh bro, niambie.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Na umeambatana na mwanangu hapa Sheikh One Maradha, au sio bwana?
Yeah.
Tuambie unaitwa nani?
Tuko pamoja. Mimi naitwa Adasco.
Dasco.
Yeah.
Dasco Mtumbali. Nakubali mwanangu. Adasco Mtumbali. Oya, ngoma zako nimezisikiliza sana mwanangu.
Niambie bro.
Kwanza hongera kwa mkono wako ambao unao.
Da, nashukuru bro.
Ya, una mkono fulani hivi matata, ushaelewa bwana?
Nashukuru, nashukuru.
Yaani ukisikiliza muziki ambao mtu yani umeutengeneza wewe, kuna mtu maana yake kuna mtu ambaye mwenye sikio la kusikiliza muziki afu na maproducer wakali anakuona pia wewe unakuja.
Da, nashukuru bro.
Umeona mwanangu?
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea tu kupigana.
Poa poa.
Ushaelewa bwana Ehe.
Yeah.
Una neno gani ambalo ungependa kutuambia sisi kama wasikilizaji kwa upande wa maproducer, kwa sababu wewe ni producer?
Yeah.
Sasa hebu tuambie changamoto kadhaa ambazo huwa unakutana nazo kwa upande wa wasanii. Unajua kuna wasanii wengine wanashindwa kuimba na vitu vingine kupita kwenye key, yaani mambo ni kibao.
Da, changamoto zipo nyingi kwenye mziki.
Hebu tusaidie wewe tuzijue hizo changamoto sasa kwenye muziki.
Yeah. Changamoto ya kwenye mziki. Da, sana sana sisi tunafanya mziki ambao ni wa uswazi zaidi. Yaani kwamba changamoto kipo kwenye kipato, wasanii wa mtaani kipato chao ni kidogo sana. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili kwamba msanii wa mtaani naye anajua kuimba ila hajui aanzie wapi kwenye kuimba. Sana sana kwenye key, melody, kona kwa anatumia nguvu nyingi sana nikiwaga studio. Na hizo changamoto ambazo ninazopitia.
Okay. Ulikutana wapi na hawa jamaa?
Mimi nimekutana nao mabisho baada ya kuingia pale studio za J4D Sound pale.
Sheikh One pamoja na Boli.
Mimi ndo nikaanza kukutana nao na kuanza kufanya nao kazi.
Bolizozo mtu wa masiara sana, wewe unawezaje kuishi naye sana mwamba wewe?
Da, mimi mwenyewe ni mtu wa masiara mmoja wapo.
Unajua jamaa yuko huko serious.
Nani?
Bolizozo huwa yupo serious sana. Anawezaje kuwa serious kwenye kazi?
Na mkita, yani kwenye kufanya kitu chochote kile, matana lazima ile asipite mipaka. Akipita mipaka linakuwa hakuna kazi.
Yasivuke mipaka. Au sio mwanangu?
Lakini kwenye kazi yote matana lazima. Yeah.
Safi sana. Oya Sheki, tuambie ambacho umetuletea mwanangu, ili tukidondosha hapo wasikilizaji waweze kukisikiliza chapo.
Yes. Yeah. Nimewaletea Kazi moja mpya ya kinyumbani nyumbani, sio tushazoea kuchiaga hapa flavor flavor, sasa leo kama kinyumbani nyumbani kizalamu zalamu nini kisingeli twakemea pepo niko na Dogo Mwala.
Mitindo ya kidole miguu. Mitindo ya kidole miguu. Ukiwa na Dogo Mwala.
Tukiwa Dogo Mwala tumekiamsha humo.
Producer Mwamba.
Mwamba hapa Dasco Mtumbadi ameua humo, yani kusikia vinanda unajua sasa haukai hata kama sasa hivi wanaosikiliza wataenjoy kwa dakika hii.
Adasco Mtumbadi.
Bonge la kazi.
Nakubali. Nakubali. Sema ngoja tukaipate kidogo hapo kwa sababu nitakuwa naisupport pia kwenye vipindi vyangu.
Yeah. Yes. Yeah.
Alafu kwa sasa tunataka wapate radha ya Adasco Mtumbadi. Umeona bwana kile ambacho huwa anakifanya, alafu humo ndani Shekiwani ulipopita.
Yeah.
Au sio bwana?
Yes.
Kutoka Mabishoo hapa inaitwa Kemea Pepo.
Ni kubwa kuliko ikiwa Mabishoo Music sambamba na amini kwamba bisha bishiwi mtoto Texas hapa naongea. Acha baria tena.
Mitindo ya dole miguu. Sema hii hapa inaitwa Kemea Pepo. Adasco Mtumbadi ndio ambaye amefanya hii kazi. Bwana kama nilivyosema Adasco mwanangu, big up sana kwa kazi nzuri.
Oh. Da, nashukuru bro.
Muziki wa namna hii hapa ndio ambao unatakiwa upewe nafasi pia kwa sasa hivi.
Yeah.
Si unajua mtaani huko nini kukiamsha. Maanake hapa kati tena kama kuna shughuli alafu uje tuwekee tena ngoma fulani hivi za kupoa inakuwa sio miayusho, au sio bana?
Yep. Yeah.
Yeah.
Anyway, sawa, kwa sababu tumekuja tu kuitambulisha ili wasikilizaji waweze kujua kwamba Mabishoo Music wamekuja na nini pamoja na Dogo Mwala, au sio bwana?
Yes.
Cha msingi nataka kuwasikiliza tu ninyi cha mwisho ambacho mnaweza mkatuambia kuhusu wadau pamoja na ngoma kwa ujumla ambazo mnazipangilia, yani project kwa ujumla. Nianze na Adasco.
Da, mimi kikubwa kwa Watanzania naomba wanipokee, yani wapokee kazi zangu. Na kwa mawasiliano zaidi napatikana Facebook natumia Adasco Mtumbadi, Instagram natumia Adasco Mtumbadi, WhatsApp napatikana kwa 0692 792 532, 0692 792 532. Nawapenda wote.
Safi sana. Bwana Sheikh One, nipange sasa na wewe hapo.
Oz. Yeah. Facebook unapatikana ukiandika Mabishoo Music TZ. Tunasherehekea humo, tunakesha wote humo, tunapiga mastori kama yote. Instagram Mabishoo Music Official, YouTube Mabishoo Music Official. Humo kazi zinapatikana.
Okay.
Ya kwa mawasiliano, kusapotiana, namba mimi pia tutatumia namba moja tu WhatsApp na pamoja na kawaida. 0767655032. Tunaishi humo, yani WhatsApp, yani wapi tunasapotiana kwa hivyo hivyo. Naweza kusema kwamba kwa vijana wenzangu ambao wanafanya music wasichoke, kwamba wasije wakategemea kwamba management ndo inaweza ikawasaidia, kwamba wakasibiri kwamba wasifanye kitu wasijitoe. Maisha yapo siku zote.
Oh yeah.
Ukipata 200 300 unajisogeza studio, unaongea na wadau, wanakusambazia kazi yako.
Sahihi.
Mwisho wa siku unafika kiwango fulani na unalizika tu. Maana sasa hivi game ni gumu, afa wasanii tuko wengi. Unaweza kudhani kila nyumba unayotembea kuna msanii, kila nyumba kuna msanii.
Oh yeah.
Kwa hiyo inabidi upambanie kitu chako ambacho inabidi ufocus sana kwa kitu unachokipambania.
Okay.
Ya usiforce watu wajione nidhamu.
Safi sana. Okay, bwana mimi nawashukuru sana Sheikh One pamoja na Adasco Mtumbadi kwa time yenu ambayo umekuwa nayo.
Poa poa bro.
Halafu ingoma mimi of course by the way leo hapa ni kwenye top 20 tu, lakini kawaida kwenye vipindi vyangu nitaisupport mwanzo mwisho.
Shukrani sana.
Bwana kwenye fahamu usiofahamu nikujuze tu Sheikh One, kama hujui wanawake walio wengi wanavaa sidiria ambazo haziwaenei.